Nchini Afrika Kusini. Timu ya Kenya walifanya vizuri sana katika mashindano hayo. Bila shaka chanda chema daima daima huvikwa pete. Tuendelee mbele ambapo matayarisho ya michezo ya sekondari muhula wa pili imeshika kasi kote nchini. Shule za upili ya wasichana ya kwanza kutoka kaunti ya Trans Nzoia wapo katika kinyang'anyiro maandalizi ya michezo ya ndani ya voliboli, halikadhalika michezo ile ya tennis. Na tuwasikie wanazungumziaje mashindano haya, hasa ikizingatiwa kwamba mashindano haswa ya shule za upili ukanda wa Afrika Mashariki huwa na upinzani mkali, huvutia vigogo wote, si Kenya bali ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania. Je, maandalizi wamejiandaa vipi kwa mashindano haya ya mhula wa pili?
Kwa majina ni Dalvin Simiyu, shule ya Kwanza Girls. Hii ndio timu yangu. Mimi mchezaji wa long tennis na mwaka jana tulifika mpaka East Africa. Tunaendelea na mazoezi vizuri na tunatumai tutafanya vyema hii mwaka.
So far, we've been playing lawn tennis to the internationals. We are the East African champs, and we are proud of it. And we are also preparing for term 2 ball games, and we believe that we are also going to the East Africa this year. We are well prepared because we have the support of our principal, Madam Ruth Nyongesa. She's provided enough balls, rackets. We have a field here. We've got another court on the other side, but it's still under maintenance. And we are sure that you're going to make it.
Mimi ndo captain wa table tennis. This is table tennis, as you can see, and we are 6, 7 players, almost 8. And for me, kwangu mimi, I'm ready to participate in these coming games. Nimejipanga sana na I believe in myself na najua no matter how comes uko mbele kuna competition, yes, lakini according to my training na hii mwaka najua at least I can make it na nizaenda level lingine.
Mimi ndio mkufunzi katika mchezo wa table tennis. Tumejipanga vyema, wasichana wako sawa, wanasubiri sasa mchuano uanze tarehe 6, tutakuwa kwa zonals na mchezo hii itafanyiwa papa hapa shuleni. Kisha baada ya pale hivyo tutaenda kwa sub county, eneo bunge la kwanza, na tutamenyana na shule kama shule ya wasichana ya Mtakatifu Monica. Tumejipanga vyema kwa sababu raundi hii pia sisi tunataka tuonekane katika ngazi ya kitaifa. Baada ya pale hivyo tutaona kama tunaweza tukaenda tukazuru East Africa ambayo atachuana na timu kutoka zile nchi ambazo zinatoka East Africa.
Kwa majina ni Priscilla Mkua, volleyball captain. Tumejipanga, tumekuwa tukitrain, tumekuwa tukicamp shule kwa ajili ya kutrain. So we are aiming higher. Tuko na timu moja tunatrainia vibaya, timu imekuwa ikitusumbua Kesogon. Hiyo ndo tumekuwa tukitrainia sana, bado tunaendelea kutrain ili at least tufike mbali.
Majority of my team, wanafunzi wote, like out of 16 students I'm having, only two ndio niliwaadmit kama volleyballers form 1, but the rest niliwatoa to class. I just molded them because of their height, and I decided to instill the passion in them so that kufika mahali fulani wakaanza kupenda mpira wenyewe. Madam akawa very supportive na pia wakawa wanachukua instructions, so they became very good students, and that is now the team I'm having now, that I'm hoping that it will take me up to a certain level, if possible East Africa.
Other than academics, we really, really want to ensure that the girls develop their talents. We have quite a number of games in place in our school currently. We have football, we have volleyball, we have table tennis, we have lawn tennis. We have even tried rugby for girls, although we are still struggling with it, not very established, but we thank God. And our school has been given 3 pathways, which means sports also has a place in our school. And that's because we really, really love sports. We would want the girls to explore their talents and be at their best. Someone need not simply concentrate on their academics. If someone is good at what they can do with their bodies, they have talent, we are here willing and ready to ensure that they develop that talent and even earn from it.
Na kwingineko timu 65 zitashiriki katika mashindano ya magari ya Rhino Charge mwisho wa mwezi huu wa tano. Na